Hawa ndio watoto walifanikiwa kusoma neno la Mungu kwa kichwa for a long time. Na hebu naomba microphone nyingine. Jamani, wakiwa wanasoma neno la Mungu naweza kupona hapa hapa. Sasa wewe ndugu yangu Eliki, jana ulisoma kitabu gani?
Mathayo sura ya kwanza.
Ulisoma Mathayo sura ya kwanza.
Ndiyo.
Sawa sawa. Ulisoma ya kwanza mpaka ya ngapi?
Mpaka ya 5.
Mpaka ya 5.
Ndiyo.
Soma sura ya kwanza mpaka ya 5. Ndugu yangu Holness Ibrahim, wewe ulisoma wapi?
Mwanzo 1.
Mwanzo 1, sura ngapi ulisoma? 1.
Nimesoma 1, nikasoma na Yona sura 3.
Ukasoma na Yona sura ya 3.
Ndiyo.
Ukasoma sura 3 kitabu cha Yona. Sasa kwa nini walisema umeshinda na wewe umesoma sura 3? Wewe ulisoma sura ngapi?
2.
Alisoma sura 7 huyu. Alisoma sura 7. Wewe ulisoma
Nimesoma Yona, Mwanzo
Yona ulisoma sura ngapi?
3,
3. Na Mwanzo sura 1.
1,
Na Wafilipi sura ngapi?
2.
Sura 2. Sawa sawa. Wewe ulisoma wapi?
Zaburi 35
35, sura 1 peke yake.
na Zaburi 27.
Na Zaburi 27 ulisoma sura 2. Wewe ulisoma wapi?
Zaburi 136
Sura 1.
na Mithali 1.
Mithali 1. Wewe ulisoma wapi?
Mimi nilisoma Zaburi 118
118
na Kutoka 23:20.
na Kutoka 23. Sawa sawa. Wewe ulisoma wapi?
Zaburi 35 na Zaburi 121.
Wewe ulisoma wapi?
51 na 94.
51 na 94.
Zaburi.
Zaburi. Sawa. Unaanza na namba wewe kwanza. Wewe ulisoma wapi?
Zaburi 24.
Na wewe ulisoma wapi?
Zaburi 23.
Hebu soma 23 Zaburi, nikupe 23, hebu soma.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana yeye u pamoja nami. Gongo lake na fimbo yake vyanifariji. Huandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kitafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen.
Amen. Wewe ndio unaitwa nani? Unaitwa Loveness Cosmas. Ulikuwa wa 9. Pamoja na kusoma kule bado wa 9. Wewe ulisoma wapi? Zaburi ngapi? 90. Hebu tusome, hebu soma. Zaburi 90,
Wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi, kabla hujazaliwa milima wala hujaumba dunia, na tangu milele hata milele ndiyo ya Mungu. Wamrudisha mtu mavumbini, usemapo, rudini enyi wanadamu, maana miaka 1000 machoni pako ni kama siku ya jana ikiisha kupita, na kama kesha la usiku. Wawagharikisha huwa kama usingizi, asubuhi huwa kama majani yameayo. Asubuhi yachipuka na kumea, jioni yakatika na kukauka. Maana tumetoeshwa miaka yetu maana tumetoeshwa kwa hasira yako, na kwa ghadhabu yako tumefadhaishwa. Umeweka maovu yetu mbele zako, siri zetu katika mwanga wa uso wako. Maana siku zetu zote zimepita katika hasira yako, tumetoeshwa miaka yetu kama kite. Amen.
Amen. Tumpigie makofi. Wewe sikukusoma lakini ulikuja. Unataka kusoma wapi na wewe?
Mathayo sura 19.
Hebu soma na wewe, ingawa sikusoma na wewe, kuonyesha makali yako.
Mathayo sura 19 mstari wa 14 imeandikwa, lakini Yesu akasema, wacheni, wacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Amen.
Amen. Tumpigie makofi makubwa. Oh, that's good, man. Give a big shout. Hallelujah. Nakubariki kwa jina la Yesu. Sawa sawa. Wewe ulisoma wapi?
Zaburi 24.
Zaburi 24. Hebu soma kwa sauti.
Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Maana ameweka misingi yake juu ya bahari na juu ya mito aliithibitisha. Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama patakatifu pake? Mtu aliye na mikono safi, moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, atapokea baraka kwa Bwana. Hiki ndicho cha wamtafutao, wautafutao uso wako, Ee Mungu wa Yakobo. Inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani huyo mfalme wa utukufu? Bwana wa vita, hodari wa vita. Inukeni enyi milango ya milele, naam, inukeni enyi milango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani huyo mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu, hodari wa vita, yeye ndiye mfalme wa utukufu.
Tumpigie makofi makubwa kabisa. Safi sana. Wewe ulisoma wapi? Zaburi ya 51. Unaweza kusoma? Haya.
Ee Mungu nirehemu, sawasawa fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Maana mimi nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu mbele yangu daima. Nimekutana dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujue una haki unenapo, na kwa safi utapo hukumu. Tazama mimi naliumbuka la uovu, mamangu anachukua mimba hatiani. Tazama pendezo leo moyoni, na tunishe hekima kwa siri. Shawishi kwa sababu mimi nitakuwa safi. Unioshe nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa iliyoponda ifurahi. Usitie uso wako kutazama dhambi zangu, ufute hatia zangu zote. Ee Mungu, niombee moyo safi, ufanye upole utulie ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala kwa Mtakatifu usiniondolee. Nirudishie furaha wokovu wangu, nitegemee kwa roho nyepesi. Nitafundisha kusudi njia zako, na taa nitarejea kwako. Ee Mungu, Mungu wa wokovu wangu, unipe damu za watu, na ulimi wangu utaimba haki yako. Ee Baba, fumba midomo yangu, na kinywa changu kinena sifa zako. Maana upendeza dhabihu au ningeitoa, wala uzisi hawezi kuteketeza. Dhabihu za Mungu iliyovunjika, moyo uliovunjika kupondeka. Ee Mungu, utoa uzao, uitendee mema Sayuni kwa radhi yako, uijenga kuta za Yerusalemu. Ndipo utapopendezwa na dhabihu zako, ndipo utapendezwa dhabihu za haki na sadaka za kuteketeza na kafara. Ndipo utapotoa ng'ombe juu ya madhabahu yako. Amen.
Amen. Kuanzia leo Mungu amekuponya kigugumizi, utasoma vizuri zaidi kwa jina la Yesu. Wewe ulisoma wapi?
Zaburi 35.
Hebu jaribu.
Ee Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami, ushike ngao na kigao, usimame unisaidie, uutoe na mkuki, uwapinge wanaonifuatia. Uiambie nafsi yangu, mimi ni wokovu wako. Waaibishwe wafedheheshwe wanaoitafuta nafsi yangu, warudishe nyuma wafadhaishwe wanaonizulia mabaya. Wawe kama makapi mbele ya upepo, malaika wa Bwana akiwaangusha chini. Njia yao iwe giza na utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatia. Kwa maana bila sababu amenifichia wavu, bila sababu amechimbia shimo nafsi yangu. Uharibifu na umpate kwa ghafla, na wavu alioficha umnase mwenyewe. Kwa waharibifu anguke ndani yake, na nafsi yangu itamshangilia Bwana na kuufurahia wokovu wake. Mifupa yangu yote itasema, Bwana ni nani aliye kama wewe, umponyaye maskini na mtu aliye hodari kumshinda yeye? Naam, maskini na mhitaji na mtu amtakaye. Mashahidi wa udhalimu wanasimama, wananiuliza mambo nisiyoyajua, wananilipa mabaya badala ya mema. Hata nafsi yangu ikaingia ukiwa. Bali mimi alipougua wao, nguo yangu ilikuwa gunia.
Naijitesa nafsi yangu kwa kufunga, maombi yangu yakalegea kifuani mwangu. Nalijifanya kana kwamba ni rafiki au ndugu yangu. Nalinama nikilia kama alifiwa na mamaye, lakini nikijikwaa wafurahi na kukusanyana. Walinikusanyikia watu ovyo nisiowajua, wanipapura wala hawakomi, kama wenye mzaa kufuru karamuni, wananisagia meno. E Bwana, uniokoe na maarabu yao na mpenzi. E Bwana, hata lini utatazama? Uniokoe na maarabu yao na mpenzi wangu na wana simba. Nitakushukuru katika kusanyiko kubwa, nitakusifu katika watu wengi. Amen.
Tumpigie makofi makubwa. Ndio. Zamu yako sasa.
Kwenda kusoma Zaburi 118, nayo inasema, haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Israeli na aseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Mlango wa Haruni na aseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Wamchao Bwana na aseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Katika shida yangu nalimwita Bwana, Bwana akanijibu, akaniweka panapo nafasi. Bwana kwa upande wangu, sitaogopa, mwanadamu atanitenda nini? Bwana kwa upande wangu, msaidizi wangu, kwa watu wanaonichukia wameshindwa. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wakuu. Mataifa yote walinizunguka kwa jina la Bwana naliwakatilia mbali. Walinizunguka naam, walinizunguka kwa jina la Bwana naliwakatilia mbali. Walinizunguka kama nyuki, walizimika kama moto wa mibani kwa jina la Bwana naliwakatilia mbali. Ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Sauti ya furaha na wokovu imo mwao mwenye haki. Mkono wa kuume wa Bwana tenda makuu, mkono wa kuume wa Bwana umetukuzwa. Sitakufa bali nitaishi, nami nitasema matendo makuu ya Bwana. Bwana ameniadhibu sana, lakini hakuniacha nife. Nifungulieni malango ya haki, nitaingia na kumshukuru Bwana. Lango hili ni la Bwana, mwenye haki ndiye atakayeliingilia. Nitashukuru kwa maana umenijibu, nao umekuwa wokovu wangu. Jiwe walikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Siku hii ndio aliyofanya Bwana, tutashangilia na kuifurahia. Ee Bwana, utuokoe twakusihi. Ee Bwana, tufanikishe twakusihi. Na ubarikiwe ajaye kwa jina la Bwana. Tumebarikiwa toka nyumbani mwa Bwana. Bwana ndiye aliye Mungu, naye ndiye alitupa nuru. Ifungeni dhabihu kwa kamba pembeni mwa madhabahu. Ndiyo Mungu wangu, nami nitakushukuru. Ndiyo Mungu wangu, nami nitakutukuza. Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Amen.
Amen. Tumpigie makofi. Wow. Zamu yako.
Zaburi 136 nasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Mungu wa miungu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana wa mabwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye pekee afanyaye maajabu makuu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyeumba mbingu fahamu zake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyetandaza nchi juu ya maji, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyefanya mianga mikubwa, kwa maana fadhili zake ni za milele. Jua litawale mchana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mwezi na nyota zitawale usiku, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyewapiga Wamisri kwa kuwaua wazaliwa wa kwanza wao, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akawatoa Waisraeli katikati yao, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kwa mkono hodari na mkono ulionyooshwa, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyeigawa bahari ya Shamu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akawavusha Waisraeli katikati yake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akawaangusha Farao na jeshi katika bahari ya Shamu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyewaongoza watu wake jangwani, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyewapiga wafalme wakuu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akawaua wafalme mashuhuri, kwa maana fadhili zake ni za milele. Sihoni mfalme wa Waamori, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na Ogu mfalme wa Bashani, kwa maana fadhili zake ni za milele. Aliyetukumbuka katika unyonge wetu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akatuokoa na watesi wetu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kila chenye mwili akipa chakula chake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Mungu wa mbingu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Amen.
Amen. Tumpigie makofi. Wewe unasoma wapi?
Naenda kusoma Zaburi 35. Imeandikwa, Ee Bwana, utete nao wanaoteta nami, pigana nao wanaopigana nami, uishike ngao na kigao, simame nisaidie, utoe na mkuki wapinga wanaonifuata. Iambie nafsi yangu, mimi ni wokovu wako. Waaibishwe, wafedheheshwe wanaotafuta nafsi yangu, warudishwe nyuma, wafedheheshwe wanaonizuilia mabaya.
Wawe kama makapi mbele ya upepo, malaika wa Bwana akiangusha chini. Njia yao na giza na utelezi, malaika wa Bwana akifuatia. Maana bila sababu amemfichia wavu, bila sababu amechimbia shimo nafsi yangu. Uharibifu na umpate kwa ghafla, na wavu uficha nafsi mwenyewe. Kwa uharibifu anguke ndani yake, nami nitamfurahia Bwana kushangilia wokovu wake. Mifupa yangu yote tutasema, Bwana ni nani aliye kama wewe, mponye maskini na mhitaji na mtu amtekaye. Mashahidi wa dhalimu wanasimama, wananiuliza mambo siyojua, wananipa mabaya badala ya wema, hata nafsi yangu kaingia ukiwa. Bali mimi nilipokuwa wao, nguo yangu ilikuwa gunia. Najitesa nafsi yangu kwa kufunga, na maombi yangu yakajaa kifuani mwangu. Najifanya kana kwamba ni rafiki au ndugu yangu. Nalinama nikilia kama aliyefiwa na mamaye. Lakini japo jikwaa furahia na kukusanyana, walikusanyikia watu wote, walikusanyikia watu wote wasiojua, wanipapua wao wakome. Kama wenye mzaki kufuru karamuni, wananisagia meno. Bwana, hata lini mtatazama? Iokoe nafsi yangu na marabu yao, na mpenzi wangu na simba. Nitakushuka katika kusanyiko kubwa, nitakusifu kati ya watu wengi. Wale adui zangu bure wasinisimange, wanaonichukia bila sababu wasing'ong'e. Maana wasema maneno ya amani, najua watulivu wa nchi huwaza hila. Na wanafumbulia vinywa vyao, husema, ewe, ewe, jicho letu limeona. Wewe Bwana umeona, usinyamaze. Ewe Bwana usiwe mbali nami. Uamke wewe, uwe macho, ili nipatie hukumu kwa ajili ya madai yangu. Mungu wangu na Bwana wangu, unihukumu kwa haki yako. Ewe Bwana Mungu wangu, wala usinisimangize. Wasiseme moyoni mwao, haya ndivyo tutakavyo. Wasiseme tumemeza. Waaibishwe, wafedheheshwe pamoja na furaha yangu mbaya. Wavikwe aibu na fedheha wanajikuza juu yangu. Washangilie na kufurahia na wapendezao na haki yake. Waseme daima, atukuzwe Bwana Mungu apendezao na amani ya mtumishi wake. Na ulimwengu utanena haki na sifa zako mchana kutwa. Amen.
Amen. Wapigie makofi makubwa. Sawa sawa. Sasa nyinyi mnaweza kurudi sasa. Wapigie makofi makubwa. Wabaki huyu wa kwanza na wa pili. Wote. Sasa mje mchukue zawadi zenu kwanza. Rudini kwanza, rudini kwanza. Kuna zawadi zenu. Rudini kwanza. Waje wagawie mabegi yao hapa. Wa kwanza. Hebu na hii ya kwako wewe. Alafu hii ya kwako wewe. Glory, Loveness, Deborah, Jonathan, Colin, Josephat, Michelle, Gabriel. Sasa tuwapigie makofi makubwa. Nendeni sasa kwa helini. Jumamosi ijayo tunaendelea.